Lazima mambo kama haya yakomeshwe kwa haraka, na ili serikali tuione kwamba iko vizuri, basi lazima itoe matamko ambayo yatakayoweza kuliweka taifa katika nafasi nzuri, kukomesha moja kwa moja matamko ya kwamba wao hawapendi huu utekaji na watekaji wafanyiwe uchunguzi wa haraka waweze kubainika hawa watekaji. Kama hatukuwabaini watekaji, na Polepole arudi tena, arudishwe haraka sana iwezekanavyo, afikishwe katika hali ya kwamba akiwa na afya safi, na bila hivyo basi ikiwezekana hata uchaguzi hauna maana, kwa sababu tunaenda kuchagua hali ya kuwa tuna wasiwasi wa kutekwa. Habari gani ndugu mtazamaji na Mtanzania mwenzangu popote pale ulipo, uliyekuwepo ndani ya Tanzania na uliokuwepo nje ya Tanzania, tunawasalimu wote na tunawakaribisha katika yale ambayo tumekuwa tukiendelea nayo katika kuhabarishana juu ya taifa letu na kuombana ili kuweka sawa katika mambo ambayo yanayoendelea ndani ya taifa letu. Swala la msingi ambalo leo linatuweka hapa katika mambo ambayo tunakwenda kuyazungumza kwa siku ya leo, moja ya jambo kubwa kabisa na zito ambalo limejitokeza hapa nchini ni suala la kutekwa kwa aliyekuwa balozi wa nchini Zambia na baadaye akahamia Cuba na baadaye akaamua kujitoa na hatimaye akaondolewa kabisa na serikali. Hili ni swala zito kwa sababu kutekwa kwa balozi, na maana wametekwa Watanzania wengi sana ambao wametekwa, lakini kipengele kinachojitokeza ambacho ni kizito zaidi ni utekwaji wa kutekwa mtu ambaye alikuwa ni mkubwa wa hili taifa. Ina maana kwamba anatakiwa alindwe kwa sababu ni mmoja kati ya viongozi ambao ni wakubwa, na kama aidha kuna matatizo au kuna mambo yoyote ambayo ameyafanya, basi alitakiwa akamatwe ili aweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria na sio kutekwa. Kwa hiyo kwenye sura nzima ambayo ya kuteka imeweza kuchafua taifa, tena machafuzi ambayo yatakuwa ni mazito kuwahi kutokea kwenye nchi yetu, na tunaonekana wazi kwamba nchi yetu ni nchi ya amani, ni nchi ambayo iliyojaa upendo, nchi ambayo imesheheni neema kubwa sana za vijana ambao ni wapore, vijana ambao wenye kujielewa. Leo tunakuja na sura hii ya kutekana. Tulizungumza sana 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 sana, na miongoni mwa mambo ambayo yanawapeleka wananchi wa Tanzania kwenye swala la maandamano, moja ya sababu ikiwa ni hili kwamba hawa watekwaji ni akina nani, wana sura gani, tatizo kuu linalowafanya wateke wenzao ni nini? Je, tunahimizana amani, lakini mpaka sasa tuna wasiwasi mkubwa na taifa letu kwamba limekosa usalama ndani ya taifa na sio nje ya mipaka, bali ni ndani ya hili taifa. Je, usalama wako wapi na wanafanya nini mpaka watu wanatekwa? Na mpaka sasa hivi hatuna majibu ya kwamba mtekwaji huyu ni nani na amefikishwa wapi tangu alipoanza hii process ya kuteka watu. Tulikuwa tunakataa, lakini mwisho wa siku kwamba yakija majibu tunaambiwa huyu alijiteka kwa sababu alijiteka mwenyewe, na pia huyu alijiteka, huyu hapa, huyu aliamua kuondoka mwenyewe kwa sababu alikuwa na madeni na mambo mengine kadhalika, ambayo ni majibu ambayo kwa kweli ni majibu ambayo sio mazuri kwa taifa. Majibu mazuri kwa taifa yanakuwa vipi? Ni yale ambayo yamefanyiwa uchunguzi wa kutosha na yakajwa kwa wananchi wakaweza kuyakubali yale majibu kwamba kweli huyu alijiteka mwenyewe na ilikuwa hivi. Lakini sasa mtu anazungumza yeye kwamba alijiteka mwenyewe, yeye kwamba vile anavyojisikia yeye, kwa sababu yeye sio mwathirika wa lile tukio. Lakini tukio la kutekwa au yule ambaye familia yake imeondokewa na huyu mtu au huyu mtu ametekwa ndani ya ile familia, hawawi na amani mpaka aidha wajue yupo hai, na kama yupo hai anafanya nini au anafanywa nini mpaka sasa hivi. Kwa hiyo uzuri wa mambo ni kwamba kama taifa ambalo ni lenye amani na tunaendeleza kile kipengele chetu cha amani, upendo na uzalendo wa kweli. Kwa hiyo inatakiwa serikali ihakikishe Humphrey Polepole anapatikana na akiwa hai, akiwa bila majeraha yoyote, kwa sababu Hili linakwenda kuchafua taifa kama itaonekana kwamba Polepole ametekwa na baada ya kutekwa amekufa na waliomteka hawajulikani mpaka kesho. Kwa hiyo sasa hapa tunaonekana kwamba nchi yetu haina usalama. Hata wale tunaowaita kwamba waje kwa ajili ya kutalii kwenye nchi yetu na mambo mengine, tutakuwa tayari tumeshawapa hofu kubwa, kwa sababu ndio tunalinda kwenye mipaka na kila kitu. Lakini mbona hawa raia wenyewe wanatekana kila asubuhi? Hili ni swali ambalo natakiwa tujiulize kwa sisi ambao wadogo wadogo. Hata kama tunaweza tukasema fulani hawezi kusikilizwa, sawa, mimi siwezi nikasikilizwa kwa sababu ni mdogo, lakini je, mimi pia nina haki ya kusikilizwa kwa sababu na mimi ni raia wa Tanzania, na ninapopaza sauti basi ni haki kwamba yoyote aliyepo mwenye mamlaka basi anatakiwa afenyeje, aweze kusikiliza na kutoa yale yaliyoko moyoni mwake juu ya lile tukio kwamba kweli hili tulifanya kwa namna fulani. Sio sisi hatufanyi kwamba kwa mantiki ya kwamba tunaikosoa serikali, bali tunataka kukumbushana ili kuweka sawa taifa letu lisije likawa na maharibiko zaidi. Pia kitu kingine ambacho tunaenda kukizungumza hapa kwa siku ya leo ni swala la vijana kuamka. Vijana tuamke, kwa sababu kupaza kwa sauti za kwetu sisi, tusiogope kupaza sauti. Sauti yako ndio malengo na mitaji ambayo inayotakiwa katika ulimwengu, kwa sababu serikali inawezekana haijui au hawawezi kuelewa kwamba yale yanayopitia kwamba na sisi yanatukwaza kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kila mmoja apaze sauti yake bila kuogopa, kwa sababu kama tutaendelea kuogopa inamaanisha kwamba hawa watekaji wataendelea kututeka, hata yule ambaye hazungumzi atakuja kutekwa, kwa sababu tayari imeshaonekana kwamba hii kuteka ndio kimbilio la kila kitu katika hii nchi yetu. Kwa hiyo sasa kila mmoja na kila kijana anatakiwa azungumze na atoe sauti yake kwa uchungu na kwa ukali, ili waweze kuelewa kwamba huu utekaji unaoendelea hakuna anayopenda ndani ya hili taifa. Kijana hatakiwi kuwa muoga, kwa sababu tunasema kijana ni stage ambayo tunasema kwamba dunia inamhitaji, bara linamhitaji na taifa linamhitaji. Kwa mimi naamini kwamba kijana, stage ya ujana ni stage ambayo inaweza kufanya mambo mengi, kwa sababu anakuwa more active kwenye kufikiria, anakuwa active kwenye kufanya, kwa sababu that stage ni stage ambayo anakuwa very powerful, na pia kwenye thinking anakuwa anaweza wa kufikiria pia na kuweza, tunasema anakuwa na thinking and doing, kwa sababu muda ule anakuwa ametimia, au tunasema kwamba ni mtu ambaye tayari kashatimiliwa. Kwa hiyo ni stage ambayo inayotakiwa na dunia, ni stage ambayo hata tuseme kwamba katika masuala ya uongozi na mambo mengine hapa ni stage ambayo inayomhitaji, kwa sababu hata tukiangalia katika historia ya nchi yetu tunakuta kwamba waliopigania uhuru walikuwa bado ni vijana. Hata wakati wa Mjerumani walianzisha vijana na hatimaye wakaweza kusuccess na kuwa nchi huru. Kwa hiyo sasa stage hii vijana hatutakiwi kuogopa leo hii kwamba mimi nikifanya itakuwaje, kwa sababu hata wenzetu kama ingekuwa wao wamelala wakawa wanaogopa sana mazingira, na maanisha kwamba tusingeweza kuwa huru na wala tusingeweza kufikia hapa. Ingekuwa mpaka sasa hivi sisi tunafanyeje, tunatawaliwa. Lakini walipogundua kwamba hii hali inayokwenda watu kupigwa viboko kama wameshindwa kulima, watu kufanyeje, wakaona hii hali ni lazima sisi tupambane nayo iweze kutuondoka. Lakini pia katika kupambana mengi walikumbana nayo, kuna watu walikufa, kuna watu walipata ulemavu, lakini mwisho wa siku wakafikia nini? Mafanikio ya kuitwa leo hii Tanzania tunayohitaji. Kwa hiyo sasa ili tuweze kupata hayo tunayoyahitaji, huwezi kupata usalama ambao tunaohitaji kama kijana hajapaza sauti au Mtanzania yote, kwa sababu mtaji kwenye taifa ni watu pamoja na zile resources ambazo zilizopo. Sauti yako pia ni miongoni mwa vitu ambavyo ni mitaji mizuri sana, kwa sababu iangalie sauti yako unapozungumza na Watanzania. Tuseme kwamba Watanzania wote wanatakiwa waelewe kwamba sauti ni moja ya vitu ambavyo vinavyosikilizwa zaidi na wengi, kwa sababu atakapokusikia kiongozi kwamba unazungumza au wamezungumza wengi kwa kiasi fulani, na wao wataweza kuelewa kwamba hili jambo linaloendelea kweli linawakwaza wengi, kwa hiyo tufanye kila namna ili tuweze kufanyeje, tuweze kuliacha. Kwa hiyo sasa kwa kifupi ni kwamba tuombe vijana, tuache yale mambo ya kusema tuache tu wenyewe wafanye, tuache tu hivyo hivyo itakuwa, mimi niendelee na mambo yangu kutafuta ugali, mambo hayo mimi hayanihusu. Hayakuhusu kivipi? Yanakuhusu tena kwa hali na mali, yanakuhusu. Kwa hiyo kama humeshindwa kabisa kufanya, basi hakikisha kwamba wewe unatoa sauti yako hapo ulipo, ikiwa kwa kuandika message, ikiwa kwa kufanya chochote, tupaze sauti mpaka Humphrey Polepole afenyeje, arudishwe na waweze kujulikana waliokamteka na waweze kufahamika wale ambao Wale ambao waliokawateka, hata wale wa nyuma. Haya mambo ni lazima yafanyike kwa jitihada ili tuweze kufikia malengo tunayohitaji kwenye hili taifa. Hakuna kuogopa. This journey imeshaanza, na kama imeshaanza aliyelianzisha basi na wewe lifanyeje, lianzishe ili liweze kuisha kwa amani. Kwa sababu hawa watekaji sisi tunalia na watekaji. Kwa nini hawafahamiki mpaka leo wakati usalama upo ndani ya nchi yetu? Mpaka kesho kutwa hawa watekaji hawajulikani. Kwa nini? Kwa hiyo issue ambayo ni kubwa zaidi ni ya kutekana tekana na hawafahamiki. Hii ni issue ambayo ni pana. Kwa hiyo vijana wa Tanzania tusiogope, tupaze sauti zetu. Kama tutakamatwa sawa, tukamatwe. Na wameshazuiwa, au tuseme kwamba tumeshazuiwa sana kuzungumza, au tumeshazuiwa sana kwenye mambo mengi. Mtu anakamatwa kwamba alizungumza ukweli, anakamatwa, anasingiziwa kesi yoyote, lakini bado wanaendelea kupatikana watu ambao wanaendelea kuzungumza, hata kama wengine wanatekwa, wengine wanakamatwa, lakini bado watu wanazungumza. Kwa hiyo penye haki, haki itazungumzwa, na penye batili, batili itafanyeje? Itajitenga. Kwa hiyo watu wazungumze. Viongozi wa dini, kwa upande wa viongozi wa dini, mashehe pamoja na mapadri na wachungaji, mnatakiwa na nyinyi kupaza sauti zenu misikitini. Tusisikie huko misikitini watu ambao wanaozungumza kwamba mtu akapige kura asiandamane. Unaona, kama ipo ni haki ambayo ni ya kikatiba, kwa nini umtoe mtu kwenye haki yake ambayo anataka? Sio Waislamu waende wasiandamane, waende wakapige kura. Hawa Waislamu nao wanatekwa, hakuna asiyetekwa. Kwa hiyo kilio kikubwa ambacho kilichopo kinamgusa kila Mtanzania. Hapa hatumaanishi kwamba watu wanaokataa labda wanakataa kwa sababu eti kwamba anayeongoza ni kwamba ni dini ya Kiislamu. Hapana, hapa sisi tunachotaka ni kwamba kubainika kwa ukweli wa hawa watu wanaotekwa na pia wanastopishwa kwa njia gani. Kwa hiyo sasa hakuna cha Muislamu, hakuna cha nani, wote wanatakiwa wafenyeje, waweze kuprotesti, waweze kupata haki wanayoitaka. Mambo mengine ambayo tunaweza tukayazungumza ni kwamba kama kijana, uwezo unao, nguvu unayo, sawa, kwa wakati huu wa kufanya jambo ambalo ni la msingi wa kikatiba, kupita katika ile misingi ya sheria kuweza kupatikana kwa haki ambayo ni ya taifa hili. Jingine ni kwamba polisi ambao wanaokataza watu maandamano, unamkataza mtu maandamano ambayo ni haki yake ya kikatiba na ya kimsingi, unamkataza kwa minajili ipi? Anaenda kuandamana huyu anaenda kuandamana akiwa aeza kama ni Muislamu atakuwa na msahafu wake mkononi, mkono wa kulia na mkono wa kushoto atashika bendera, na kama ni Mkristo atashika Biblia yake mkono wake wa kulia, mkono wa kushoto atashika zake bendera, yuko na amani. Haya, wewe leo hii unaenda kumziwia, unamziwia kwa mangapi? Hilo moja. La pili ni kwamba kuna kauli ambayo ameizungumza IGP, anawaambia kwamba atakaoandamana yeye ataua. Huu sio msingi wa haki ya kisheria. Kwa sababu tunajua kabisa kwamba ndani ya katiba yetu inawaruhusu vijana au inawaruhusu wa Tanzania kuprotest. Kwa sasa utakapomziwia, kwanza dunia inakuangaliaje? Watu wa human right leo hii wanawezekana watu wakaenda kuandamana kwa amani tu, alafu akajitokeza mtu ambaye atavaa sare kama za kwenu akaua, mtaonekana nyinyi ndio mlioua. Kwa hiyo aliyezungumza hii kauli ndio wa kwanza atakayechukuliwa nini punishment ya mahakama ya dunia, kwa sababu yeye ndio aliyokatamka kwamba yeyote atakayeonekana ameandamana yeye atamuua. Kwa hiyo sasa hili swala, ili nchi yetu ionekane kwamba ya amani, twende kiamani. Kama watu wanataka kuandamana wapewe haki yao, waende wakaandamane na warudi, na bila kuwatishia vitisho vikali vya kwamba wewe utaua, sijui utafenyeje. Kwa nini uue? Uwaue wa Tanzania wenzio. Alafu sasa ukiangalia ambao wanaolazimisha au ambao wanaoforce kwamba maandamano yasiwepo, maisha yao ni adhabu kuliko hata wewe mwananchi wa kawaida, kwa sababu nchi hii tangu imepata uhuru mpaka leo hii tunapozungumza, polisi hawana makazi mazuri. Polisi maisha yao wanayoishi ni kwamba nyumba wanazoishi polisi ni nyumba ambazo ni mbovu, hazijawahi kutokea katika nchi yetu, haijawahi kutokea duniani, kwa sababu unakuta kwamba polisi maisha yake anayoishi hizo nyumba ni kwamba zile nyumba zilizojengwa na mkoloni kuanzia Mjerumani mpaka Mwingereza ndio nyumba wanazoishi polisi. Sasa anapoandamana mwananchi ili patikane haki, si ndio unaenda kukaa sawa, unaenda kuishi katika maisha ambayo ni mazuri. Kwa nini sasa wewe umzuie huyu raia kwenda kuandamana wakati naye anataka kutengenezea wewe maisha yako yawe safi? Tena wakati mwingine inawezekana polisi anafanya ubaya kwa wananchi, Ili mradi tu apate hela ya kula. Leo naenda kumkamata bodaboda hata kama hana makosa, kwa sababu tu asogeze siku ya ifike tarehe 30 apate mshahara wake. Lakini sasa hapa ikifikia misingi kwamba haki zinafuatwa na watu wanalipwa kwa mujibu wake, hawezi kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo polisi, kama haki ya kikatiba imeruhusu kwamba watu waandamane na wao wameomba kuandamana, wananchi waruhusuni waandamane. Haya mambo hayapo kwamba labda kitu kinacholiliwa kwamba ni cha baadhi ya watu. Hapa kinacholiliwa ni kwamba ni msingi wa taifa. Watu wanachohitaji ni kitu ambacho kitatuweka wote kwa amani, kwa sababu hata wewe polisi leo hii kwa hali inayoendelea hii ya kutekwa tekwa, inawezekana ukawa upo kazini kwako unaendelea na kazi, hatimaye unakuta mkeo kashatekwa au mtoto wako, una furaha? Kwa sababu haya mambo ya utekaji yapo ndani ya nchi, sio nje ya nchi, na tunatekana sisi kwa sisi. Hasa mimi sijajua huyu anayeteka, lakini kwa kifupi kwamba wanatakiwa hawa watu wanaoteka waweze kufahamika na tuambiwe kwamba fulani aliteka na fulani anatekwa na fulani anateka. Hawa watekaji ndio wafahamike, kwa sababu watakapofahamika wao na wakapewa adhabu, sidhani kama kelele nyingine zetu sisi wananchi mtazisikia tena. Kwa hiyo wananchi msiogope kuzungumza, hata kama tukikamatwa tukamatwe, lakini ukweli ufahamike na watekaji wajulikane, na yanayoendelea mengine katika nchi hii ambayo yanaleta msuguano wa taifa yaweze kuwekwa wazi, na baadaye kisha wekwa wazi yafanyiwe ufumbuzi wa kueleweka ambao utaleta taifa safi ambalo tunalolihitaji wote, tuishi kwa amani. Lakini sasa hivi kila mmoja anaishi kwa hofu, kwa sababu tangu Humphrey Polepole ametekwa, kila mmoja sasa hivi amekuwa na hofu katika hii taifa. Lakini mimi nachowanasihi wa Tanzania wenzangu, sauti zenu ndizo zitakazopelekea Humphrey Polepole kurudi. Kitendo cha nyinyi kuogopa kwa hizo sauti zenu kwamba tukisikika tutatekwa kama alivyotekwa Humphrey Polepole, hiki kitendo kitaonesha kwamba nyinyi mpo nyuma zaidi. Kwa hiyo ili msiwe nyuma zaidi, endeleeni na nyinyi kuzungumza kwenye mitandao, popote ulipo, upo kwenye mtandao, upo nje, zungumza tena, zungumza kwa ujasiri wako uliokuwa nao, ili waelewe kwamba hivi vitendo ni vichafu na havifai kwenye hili taifa. Sio taifa ambalo ni lenye historia ya haya mambo. Hatujawahi kusikia, ndo kwanza miaka hii ya hivi karibuni yamezuka haya mambo ya kwamba watu wanatekana tekana. Mtu kama kakosea kisheria akamatwe na afikishwe kwenye misingi ya sheria, kama kuna adhabu yake juu ya hayo makosa aliyoyatenda aweze kuadhibiwa. Lakini sasa tunapokuja kutekana tekana, hatuwezi kupata jibu kwamba je, huyu aliyetekwa alifanya nini? Ametekwa kwa misingi ipi? Ili iweje? Kwamba anaenda tu kuuawa au inakuwa kuwaje? Kwa hiyo sasa hivi vitu vya kutekana tekana pia vinalipeleka taifa liwe na historia mbaya ajabu katika dunia. Tanzania hatukuwahi kuaga na vitu kama hivi. Kwa hiyo ili tuweze kuwa katika hali nzuri ya taifa ambalo tunalolitaka sisi wananchi pamoja na wengine ambao waliokuwepo nje ya nchi waweze kuliona vile linaendelea vizuri, lazima mambo kama haya yakomeshwe kwa haraka. Na ili serikali tuione kwamba iko vizuri, basi lazima itoe matamko ambayo yatakayoweza kuliweka taifa katika nafasi nzuri, kukomesha moja kwa moja matamko ya kwamba wao hawapendi huu utekaji na watekaji wafanyiwe uchunguzi wa haraka waweze kubainika hawa watekaji. Kama hatukuwabaini watekaji, na Polepole arudi tena, arudishwe haraka sana iwezekanavyo, afikishwe katika hali ya kwamba akiwa na afya safi, na bila hivyo basi ikiwezekana hata uchaguzi hauna maana, kwa sababu tunaenda kuchagua hali ya kuwa tuna wasiwasi wa kutekwa, raia wana wasiwasi wa kutekwa, kwa hiyo hawatoweza kutoka kwenda kuchagua. Utatokaje unaenda kuchagua hali ya kuwa wewe unajua kabisa kwamba muda wote na saa zozote utatekwa? Tunatangaziana uchaguzi, watu wengine wanaenda kutekwa, kwa nini? Kwa hiyo sasa ili taifa liwe safi na liwe lenye kusikilizana, watekwaji wabainike na walioniteka Polepole tuwajue hapa, na sio tu Polepole, na waliotekwa nyuma na watakaoendelea kutekwa wabainike, hao wanaoteka wabainike, ndipo tutakuwa na taifa ambalo lenye muungano na mshikamano na upendo ambao aliowacha baba wa taifa ambaye ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hakuacha taifa la aina hii. Hatuna historia ya taifa la ajabu la aina hii. Kwa hiyo turudi kama wananchi, tunashauri na tunaomba haya mambo yasiendelee kuwepo. Hivi ni vitu ambavyo vinaenda kuiharibu taifa. Leo anatekwa balozi, alafu sisi tunacheka, tunaendelea na habari zetu. Balozi ameshawahi kuwa balozi, huyu ni wa kulindwa. Kama amekosea kimsingi, basi achukuliwe, akamatwe, afikishwe kuna kuhusika, Sheria ifanye kazi. Lakini leo tunatekana, tunaenda kumuua au sisi tunaenda kumwadhibu na mambo mengine. Ili iweje? Taifa aliwi hivi. Kwa hiyo tunaomba na tunawanasihi viongozi na wale watu wa usalama kuhakikisha iwezekanavyo mnatutoa hofu wa Tanzania kwa kumleta Polepole akiwa hai na kuwabaini sio tu Polepole, na kuwabaini wale waliokanteka na walikuwa na misingi ipi ya kumteka. Hapo ndo tutajua kwamba kweli tupo katika taifa ambalo liko strong kwa kila idara, liko strong katika kutulinda, liko strong katika kutusikiliza na mambo mengine. Kwa hapo niishie hapo, ndugu mpenzi mtazamaji. Taifa lenye uthubutu ni vijana, kwamba tunasema kwamba vijana tuna vigezo kwamba tunaweza, vijana tuna haki, vijana kama vijana, popote pale kijana ulipo, hakikisha kwamba unatoa sauti yako, unahakikisha kabisa kwamba hii sauti inafika kunako, ili tujenge taifa lenye upendo. Kijana fanya hivyo bila